Inna alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ba'd. Leo katika tambihi yetu tutaangalia katika Bulughul Marami hadithi inayozungumzia swala la nadhiri. Hadithi an Uqbata ibn Amir qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafaratu nadhri kafaratu yamin, kafaratu nadhri kafaratu yamin. Anasema hadithi iliyopokelewa na Uqba bin Amir, anahadithia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kafara ya nadhiri ndiyo kafara ya kiapo. Maana mtu aliapa akaamua kuvunja kiapo chake katika vile viapo ambavyo vinaruhusiwa kisheria, kwamba unataka kufanya lilo bora zaidi kuliko vile ulivyokusudia, unatakiwa utoe kafara. Sasa kafara ya kiapo ndiyo hiyo hiyo ile aliyeweka yamini kwamba nikipata kadha nitafanya kadha, alafu ikafika mahali akaona kuna jambo bora zaidi la kufanya kuliko hilo, akaamua kulifanya lile na akaacha ile nadhiri yake aliyoweka mwanzo, basi atatoa kafara kama vile alivyofanya kwenye kiapo. Kama ni kufunga zile siku tatu, basi atafunga au kulisha. Naam. Rawahu Muslim wa zada Tirmidhi fi idha lam yusammihi wa sahahu wali Abi Daud min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kwanza tuende katika kipande hiki kwamba na akazidisha wazada Tirmidhi, na akazidisha au akaongeza Tirmidhi fi katika neno idha lam yusammihi, idha lam yusammihi, ikiwa kama hakutaja kwamba mtu hakutaja katika yamini yake. Na Abu Daud amempa daraja katika hadithi, ni hadithi sahihi. Katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma marfuan, man nadhara nadharan lam yusammi fakafaratuhu kafaratu yamin, yule mtu ambaye atakuwa ameweka nadhiri ambayo hakuitaja, haikutajwa, ameweka nadhiri ambayo haikutajwa, kwamba hakutaja hiyo nadhiri yenyewe au hakutaja jina la hiyo nadhiri kwamba ni ya nini. Ikiwa mtu kwamba atakuwa ameweka nadhiri katika sura hiyo kwamba haikutajwa hiyo nadhiri yenyewe, basi anasema fakafaratuhu kafaratu yamin, basi kafara yake itakuwa ni kafara kama kafara ya kiapo. Waman nadhara nadharan fi maasiyat, na yule atakayekuwa ameweka nadhiri katika jambo la maasi, fakafaratuhu kafaratu yamin, bado naye kafara yake itakuwa ni kafara ya kiapo. Waman nadhara nadharatan la yutiquhu fakafaratuhu kafaratu yamin, na yule atakayeweka kafara ya jambo ambalo haliwezi, basi kafara yake ni kafara ya kiapo au yamini. Fakafaratuhu kafaratu yamin. Wa isnaduhu sahih illa anna al-huffadha rajahu waqfa.
Kuna watu ambao ameweka nadhiri, lakini nadhiri yake hakuitaja jina kwamba ni ya kitu gani, anaweza akaiwasha ile nadhiri kwa kutekeleza kufanya kafara, kama vile kufunga zile siku tatu au kulisha kwa siku tatu au wale watu watatu kama ilivyokuja katika Qur'an. Na kuna yule mtu ameweka nadhiri ya jambo la haramu, pengine katika ujahili wake aliweka nadhiri, lakini baadaye akili yake imekaa sawa, ameacha na mchana na mambo hayo, na akaona nadhiri aliyoweka mbele ya Allah ni haramu kufanya, atatakiwa awache nadhiri asiitekeleze, badala yake alipe, atoe kafara ya ile nadhiri yake. Na mwingine ameweka nadhiri jambo liko nje ya uwezo wake, basi atalipa, atatoa kafara badala ya kujipa tabu kutaka kulifanya jambo ambalo haliwezi, basi atafunga siku tatu kama jinsi ambavyo imekuja katika kuelezea masuala haya ya kiapo. Kwa hiyo kanadhiri na kiapo kafara zake ziko sawa sawa. Naam. Illa anna al-hafadha rajahu waqfahu. Walilbukhari min hadithi Aisha radhiyallahu anha, wa man nadhara an yasi Allah fala yasihi. Lakini katika mapokezi mengine katika sinadi yake ni sahihi, isipokuwa katika kutiliwa nguvu imekuwa ni maukufu hadithi. Na kwa upande wa Bukhari katika hadithi ya Abi Aisha Ummul Mu'minin radhiyallahu anha, yeye amepokea hapa, imepokelewa katika kauli ile kwamba yule aliyetia nadhiri ya kumwasi Allah basi asimuasi, basi imekuja hivyo tu bila kafara yoyote, kwamba umetia nadhiri ya kumwasi Allah basi wacha tu, simuasi, basi nitalisha watu pengine nyama ya nguruwe mfano, afu baadaye nadhiri nimeweka, lakini jambo lile ni haramu, basi ni kuacha tu. Nitacheza ngoma mfano, shajua ngoma, taitisha mziki, kifanya jambo fulani, nitaitisha mziki hapa, watu watacheza, watakesha na nini, afu baadaye zile akili za kijahili zikakutoka, ukaona da, nataka kufanya jambo gani bwana, nataka kumwasi Allah, basi kafara yeye utakachotakiwa kufanya ni kuacha tu, usifanye lile jambo. Sasa ama masala mengine yako wanazuoni katika kulileta hilo kwa upana kwamba sasa, je, hadithi ziko namna mbili, kwamba alete kafara, lakini nyingine inasema awache tu ile jambo, aliwache basi, itakuwa hakuna haja ya nadhiri. Nabii Aisha anasema fala yasi, kutia nadhiri ya kumwasi Allah basi usimwasi basi. Hadithi yenyewe pia ni katika hadithi sahihi, lakini walimuslim min hadithi Imran la wafaa linadhri fi maasiya, anasema hakuna kutekeleza katika hadithi ambayo katika nadhiri ambayo ni ya kumwasi Allah, hakuna kutekeleza na wala hakuna chochote, yani kwamba uache tu usifanye basi. Hivi ndivyo ilivyokuja, na hili naona lina nguvu zaidi. Umetia nadhiri ya kufanya jambo ambalo ni maasi, basi hukumu yake ni kuacha tu. Madhali umejua kwamba ni maasi, wacha tu basi, hakuna kafara yake. Allahu a'lam. Ama hadithi ya Uqba ibn Amir qal, amesema nadharat ukhti an tamshia ila baiti llahi hafiyatan au hafiyatan. Naam, Uqba bin Amir Anasema dada yangu aliweka nadhiri ya kutembea hadi katika nyumba ya Allah bila ya viatu. Jambo lake hilo litakuwa atatembea mpaka kufika katika nyumba ya Allah, kwa maana msikitini, atatembea bila ya viatu. Fa amaratni an astaftia laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaniamuru nimuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam anipe fatwa juu ya jambo hilo. Ake mambo tunapanga wenyewe, lakini shida yake tunaanza kwenda kuwasumbua tena mashehe. Mtu mwenyewe anasema nimekuacha talaka tatu, alafu baadaye naanza kuhangaisha watu, eti zile shehe zile tatu ziliswihi. Niambie basi ziliswihi zile, kwa nini ulilazimishwa kusema tatu? Si ungesema tu nimekuacha basi ingetosha. Umejipa mambo magumu afu unaenda kusumbua watu. Alimradi kwamba yeye naye huyu alilimkuta hivi, kaeka nadhiri ya kutembea bila viatu. Kabili ya Mtume Uqba bin Amir kwamba aende akamuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam ili ampe fatwa. Fastaftaituhu faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam litamshi waltarkab, litamshi waltarkab. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema atembee na apande, atembee na apande, maana kwamba atembee na apande, kwa apande kipando. Muttafaqun alayhi. Wa lafdhun li Muslim wa li Ahmada wal arba'ati faqala inna Allaha ta'ala la yasna'u bishaqa'i ukhtika shay'a, kwamba hakika Allah mtukufu hana haja na kumtesa dada yako kwa jambo lolote. Inna Allaha ta'ala la yasna'u bishaqa'i ukhtika shay'a, hana haja na kumtesa dada yako na chochote Allah. Murha faltakhtamir, murha faltakhtamir, mwamrishe avae, ambie faltakhtamir, avae mtandio. Waltarkab waltasmu thalathatu ayyam, avae mtandio, apande mnyama na afunge siku tatu, kwa maana asitekeleze ile nadhiri ambayo itampa mateso, itampa shida. Umeweka nadhiri, lakini nadhiri itakupa shida, itakusumbua. Hukumu yake usitekeleze nadhiri, lakini funga siku tatu, funga siku tatu na maisha yaendelee kama kawaida. Wani Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal istafta Sa'd ibn Ubada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi nadhirin kana ala ummihi. Amesema kwamba Sa'd bin Ubada katika hadithi ya Abdullah bin Abbas radhi za Allah ziwe juu yao, anasimulia kwamba Sa'd bin Ubada alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ampe fatwa juu ya nadhiri iliyompasa mama yake. Nadhiri ilimpasa mama yake tuufiyat, ambaye tayari kashakufa. Alikuwa na nadhiri lakini kashakufa. Alitia nadhiri kabla an taqdiyahu, likufa hajalipa bado. Faqala iqdhi anha, mlipie.
Mtume akasema mlipie, hilo ni deni. Mama yako baba yako aliweka nadhiri, amekufa hajatekeleza, mlipie nadhiri yake. Wallahu a'lam. Hizo ni katika baadhi ya hukumu za nadhiri tunazoziweka. Na nadhiri ya jambo ambalo liko nje ya uwezo, takiwa tuwe kafara, naye ni kufunga siku 3. Mweka nadhiri ni jambo ambalo linaendea kumwasi Allah, hukumu yake ni kuliwacha basi. Na kama jinsi ambavyo tumeona katika hadithi.